Bwana wananiita Brother Mento. Bwana, leo nipo na kibajaji changu na leo tunaingia mitaa ya Mwatulole bwana, ni tarehe 10 bwana ya Jumanne, au sio bwana? Mike Kitani Kwako ndo kipindi hewani. Bwana, usikose switch on Mike Kitani Kwako, upo na mimi Brother Mento. Channel ni moja, Jahalia TV. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Bwana, don't plan to miss. Nipo na kibajaji changu bwana, tunaelekea mitaa kupata mada tofauti tofauti, au sio? Tuondoke bajaji changu.
Kuna dawa inaitwa Fiber Shifa Oil, ni dawa nzuri yenye kutumika.
Leo nimetua hapa mitaa ya Mwatulole na kibajaji changu kimenileta hii mitaa ya Mwatulole, na leo mada yetu inasema kwamba je, sheria inawafanya wananchi watimize wajibu wao? Bwana, unachotakiwa kukifanya na wewe pia uchangie mada hii ni kucomment hapo chini, unaweka maneno yako na wewe kwamba je, sheria inawafanya wananchi wanatimiza wajibu wao? Bwana, mimi sina majibu na tunaenda kupata majibu kwa wanamtaa kutoka mtaa wa Mwatulole. Bwana, usipange kukosa. Icheke move on. Inakuwaje bro?
Shega brother.
Uko poa kabisa?
Kama kawa.
Bwana, na swali langu hapa linauliza, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Wewe unaelewa vipi? Je, kweli sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Sheria muda mwingine inafanya watu watimize wajibu. Kwa sababu gani? Watu wamezoea kufanya vitu kwa kawaida. Kwa hiyo sheria inawaweka kwamba asipofanya kitu fulani sheria itamwadhibu.
Itamwadhibu. Kwa mfano wewe ni sheria gani ambayo unaifanya katika majukumu moja mbili tatu ya kawaida hapa?
Sheria ya usafi, mimi napenda sana usafi.
Wewe ni msafi au sio?
Yeye mwanangu.
Unaitwa nani jina lako?
Ngasa boy mtumbadi.
Aha, Ngasa boy hapo anasema bwana yeye huwa anafuata sheria ya usafi. Bwana, kuna brother amepoa hapa. Inakuwaje bro?
Safi.
Kama kaa?
Nzuri.
Unasonga lakini Bwana, niko na mada moja hapa, mada kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na mada inauliza kwamba je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Kidogo sana.
Wewe unaona ni kweli sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Sio sawa.
Sio sawa. Hebu tuambie kwa nini?
Kwamba sheria inawafanya wasitimize wajibu wao kwa sababu vitu vingi wanavyovifanya viendani na sheria.
Viendani na sheria. Kwa mfano ni vitu gani hivyo? Hebu tajia hata viwili.
Viwili. Kwa mfano, unakuta mtu anaambiwa asiuzie ndizi chini, anauza chini. Unakuta mtu anamwambia asiendeshe kwa mwendo kasi, anaendesha kwa mwendo kasi.
Kwa hiyo wewe unaungana na ule msemo unasema kwamba sheria zimeundwa kuvunjwa.
Eh?
Unaungana mkono na ile sera inayosema kwamba sheria zimeundwa kuvunjwa.
Zimeundwa kuvunjwa lakini hazijaundwa kuvunjwa, lakini wanazivunja.
Sio. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Romanika Simoni.
Bwana Simoni anasema kwamba sheria bwana zinawafanya wananchi wasitimize wajibu wao. Na location inasoma mitaa Mwatulole bwana, pande za Geita, na nakutana na bi mkubwa hapa yuko biasharani. Bi mkubwa, habari za kazi?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Siwezi.
Jamani, ongea tu chochote. Na swali langu hapa nataka nikuulize. Swali langu nasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Ndio.
Inafanya wananchi kutimiza wajibu. Kwa mfano wewe unatimiza wajibu gani ambao sheria zimewekwa? Wajibu ambao unautimiza wewe kama wewe.
Kufanya kazi za serikali.
Kufanya kazi za serikali. Mfano kazi gani? Hebu nipe kazi moja tu ambayo unaitimiza.
Kwa mfano kama kila wiki ya mwisho wa mwezi kufanya usafi.
Kufanya usafi. Bwana, nimekutana na hii changamoto ya kufanya usafi sana. Huwa mnapewa adhabu gani mtu asipofanya usafi kwa mtaa hii?
Kuna faini.
Kuna faini. Bwana, unaitwa nani jina lako?
Janet Charles.
Huyo bwana ni binti Charles anasema kwamba kweli huwa anatimiza majukumu yake kwa inakuwaje bro?
Safi safi.
Uko poa kabisa?
Sana.
Bwana, una mishemishe gani hapa town?
Mimi msusi.
Msusi. Bwana, na swali langu hapa linasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Ni kweli au si kweli?
Sheria gani naizungumzia?
Sheria za nchi, I mean, yani katiba huo inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Kwa kweli hapo siwezi kujua, maana kila mtu si unajua ana ratiba zake. Kwa
Kwani wewe ni mwananchi wa wapi?
Mtanzania.
Ni Mtanzania. Kwa hiyo wewe haujui wajibu wako kama mwananchi wa Tanzania?
Naujua.
Ehe, ndo na huo unautaka sasa. Je, wajibu wako ni nini wewe kama mwananchi?
Ni kutimiza tu nchi ni vipi inasema.
Au sio? Bwana, umesema unaitwa nani?
Isaac.
Bwana, hayo ni mawazo ya kijana mmoja kutoka pande hizi za paa za Mwatulole Center, na tuendelee kupata mawazo na maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa pasi. Tena na nakutana na dada hapa. Dada, habari?
Safi, mambo.
Poa, uko poa kabisa?
Wema.
Bwana dada, na mada yangu hapa, swali langu linauliza, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao, ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Kwa mfano wewe kama mwananchi unatimiza wajibu gani ambao umeandikwa na sheria?
Wajibu wangu naofanya ni kutimiza majukumu yangu ya kifamilia, kuangalia wanangu, kulea familia yangu Na kumlea mume wangu.
Ndio majukumu yako. Hebu nipe sheria moja ambayo ni ya nchi ambayo wewe unaitimiza, sheria moja ya nchi.
Sheria ya nchi. Sheria mpaka nijifikirie.
Mpaka ujifikirie. Bwana huyo ni dada bwana. Nipo mitaa ya Motulole hapa kama nilivyokuambia, na mada yangu ni ile ile inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Bwana, andika comments zako hapo tuone mada hii tunaichakachua vipi bwana, na nipo na wanamtaa na nakutana na brother yangu hapa amepoa. Inakuwaje bro?
Salama.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Bro, nina swali langu hapa linasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Ni kweli au si kweli?
Sheria ni kweli inafanya watu watimize wajibu wao.
Kwa mfano wewe ni sheria gani ambayo huwa inakubana mpaka anasema hii haiepukiki na lazima niitimize?
Kwa mfano kama sheria ya serikali, kwa mfano TRA. Unaona TRA pasina kulipa uwezo, pasina kulipa TRA uwezo ukafanya biashara yako.
Fanya biashara. Hiyo ni kwa nyinyi wafanya biashara bwana, usio. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Viti William.
Na huyo ni kijana wa bwana William bwana. Bwana bro, inakuwaje?
Shwari bro.
Wewe unaona je, sheria ina mchango kwa wananchi kutimiza wajibu wao?
Yeah, sheria hapo kwa kweli ndo sielewi sasa.
Haina noma, haina noma bro. Kama nilivyokuambia location inasoma mitaa ya Mwatulole hapa na ninakutana na bi mkubwa hapa. Habari za kazi mama?
Nzuri za wema.
Salama kabisa. Bwana mama, nipo na mada hapa inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Wewe unaelewaje hii mada kwamba je, sheria kweli zinawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Ndio.
Wewe kwa mfano sheria gani ambayo huwa unaitimiza kila siku wewe kama mfanyabiashara?
Usafi.
Usafi. Sheria nyingine? Bwana unaitwa nani jina lako?
Joyce Charles.
Bwana huyo ni Joyce bwana, anasema yeye huwa anatimiza sheria ya usafi na nimepata watu wengi sana wakitimiza sheria za usafi. Bwana nakutana na mzee wangu hapa. Habari mzee? Salama. Vipi kijana?
Poa.
Uko poa kabisa?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Abdalla.
Rajabu. Bwana Rajabu, na mada yangu hapa inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Wewe unaonaje kwamba je, sheria kweli inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Natimiza.
Unatimiza. Wewe kwa mfano ni sheria gani ambayo unaitimiza kila siku?
Ni majukumu yangu Kwa majukumu yangu mimi mwenyewe.
Wewe kama mwananchi. Majukumu yako kwa mfano, hebu nitajie sheria moja ambayo mwananchi anatakiwa aitimize.
Aitimize.
Ni maisha kama Mtanzania unatakiwa utimize sheria gani? Sheria moja tu.
Ni kwa maisha yake mwenyewe binafsi.
Kwa maisha yake binafsi. Wewe unaitwa nani jina lako?
Rajabu Abdalla.
Bwana, hayo ni mawazo ya kwake Rajabu. Anasema yeye anatimiza sheria kwa mawazo yake mwenyewe binafsi. Nakutana na dada yangu hapa. Habari dada? Jamani niongea. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Za kazi?
Nzuri.
Bwana mama, niko na mada yangu hapa inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Hili swali unaweza ukalijibuje wewe? Sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Inawafanya kutimiza wajibu. Wewe kwa mfano kama mfanya biashara, ni wajibu gani ambao huwa unatimiza kila siku?
Be, sija.
Wajibu gani ambao unatimiza wewe kama wewe?
Wajibu wangu.
Jamani, mwacheni mama aongee bwana. Mama, ni wajibu gani ambao unatimiza wewe? Bwana mama ameshindwa kumalizia swali. Bwana, location inasoma mitaa ya Mwatulole na hapa nakutana na mabrother zangu wamepoa hapa, nataka niwaulize maswali mawili matatu. Inakuwaje bro?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kasi inasonga lakini.
Inasonga jamani.
Bwana, na kipindi hapa kinaitwa Mike Kitaani Kwako na nimekusogelea kabisa mtaani. Na mada yangu inauliza hivi, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Hili ni kweli au si kweli?
Sheria
inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Ya, ni kweli.
Inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao.
Yeah.
Wewe kwa mfano kama kijana, ni sheria gani ambayo wewe unaitimiza katika majukumu ya kila siku?
Sheria naitimiza. Kwangu mimi sheria naitimiza ili yaani naitumia ili kutimiza wajibu wangu.
Tayari mfumo wa RCS ni mfumo ambao unawezesha mtu kutuma mtu wa iMessage. Wa iMessage anaweza akatuma.
Wewe ni mfanya biashara?
Yeah.
Huwa unalipa kodi?
Kodi nalipa kama kawaida.
Unalipa kabisa. Hiyo ni moja ya majukumu. Hebu nitajie basi sheria moja ambayo mwananchi anatakiwa aitimize. Hata kama uitimizi wewe, hebu sheria moja ambayo mwananchi anatakiwa aitimize.
Sheria moja hapo ambayo mwananchi anatakiwa atimize, kwanza ni kulipa kodi kama mfanyabiashara, lakini kuna sio wote wanafanya biashara. Akiwa Raia kama wa kawaida, kitu ambacho anatakiwa azingatie, kifano kama kwa msimu tuliopo, kwa siku mbili tatu tulizopita, wajibu ambao alikuwa aliokuwa nao ni kupiga kura. Lakini kura inapigwa kwa wale ambao wametimiza umri wa miaka 18.
Safi kabisa. Unaitwa nani jina lako?
Sawa. Jina langu naitwa Mobwe.
Bwana nakuaje?
Shwari.
Kama kaa. Wewe ulishawahi kuvunja sheria?
Mimi sheria kama vipi yani?
Sheria ya nchi ushawahi kuvunja?
Mimi sijawahi kuvunja sheria.
Hujawahi kuvunja sheria. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mashara Mwana Mashara.
Bwana huyu ni brother au nimekuta wamepoa hapa mitaa moja ya Mwatulole Center pa, na anakutana na bidada amepoa hodi humu ndani. Habari?
Salama.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Na mada yangu moja hapa inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Hili ni kweli au si kweli kwamba sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Ni kweli?
Ni kweli. Wewe kama wewe hapo kama kijana ushawahi kutimiza sheria gani ambayo ikakufanya ukatimiza wajibu wako? Sheria ambayo ushawahi kuitimiza wewe kama wewe.
Kama mimi. Hamna.
Kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, hujawahi kulipa kodi?
Nimeshalipa.
Hiyo ni moja kati ya sheria ambayo unatakiwa uitimize bwana. Ushawahi kupiga kura?
Hamna. Hapana.
Hujawahi kupiga kura? Hujafikisha miaka 18?
Bado.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Anita.
Bwana huyo ni Anita bwana, anasema yeye hajawahi kupiga kura bwana, hajafikisha miaka 18. Bwana ni mawazo hapa ya wanamtaa na tunaendelea kupata mawazo tofauti. Mada moja inauliza hivi, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Kwa nini?
Rudia swali.
Je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Kwamba sheria zile za nchi zinawafanya sisi
Si kweli kwa sababu Watanzania wengi hawajui sheria.
hawajui sheria.
Ya, hatuna miongozo kwamba sheria tunatakiwa sheria zetu tuzijue. Kwa hiyo siwezi kuzungumza, lakini ninachokiamini kwa wengi si kweli, kwa sababu Watanzania wengi tunaishi bila kujua sheria.
Kwa mfano ungeshauri nini? Kwa mfano ungepewa nafasi sasa kwamba upo mbele ya kadamnasi, unaambiwa utoe mapendekezo gani ili watu waweze kujua sheria kama ulivyosema kwamba watu wengi hawajui sheria.
Ningeshauri vyombo vya habari vishauri serikali au vitoe mapendekezo kuishauri serikali, wataalamu wa sheria angalau wawepo wakufuzi kuanzia mashuleni, sheria zianze kufundishwa kuanzia mashuleni.
Bwana hiyo iko safi sana. Unaitwa nani jina lako?
Mi bwana naitwa Baraka aka Kusekwa.
Bwana nakutana na brother. Fine, inakuwaje bro? Bwana nikimbia. Pa inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Kabisa
Sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
inawafanya kutimiza wajibu.
Ni kwa nini au ni wewe sheria gani ambayo unaifanya katika majukumu yako 1 na 2 3 ya biashara na nini, sheria gani ambayo unaitimiza?
Kinywa wewe cha kufanya tugeuze.
Sheria ambayo naitimiza.
Ukumbuke pia ushauri ni bure kwa Dr.
Au basi ambayo wewe huwa uitimizi? Hebu nitajie sheria moja ambayo ni ya Tanzania ambayo ni mwananchi anatakiwa kutimiza.
Ile swali mbona gumu.
Bwana unaitwa nani jina lako?
Naitwa Simon.
Bwana Simon. Bwana leo niko na Simon wengi sana. Mama shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana mama, na kipindi kinaitwa Mike Kitani Kwako, na leo nipo na mada inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Wewe unaonaje hii mada? Kwamba je, sheria inawafanya
Iko vizuri sana, iko vizuri sana.
na ni sheria kweli zinawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Hiyo sheria
Sheria ya nchi.
inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao.
Kwa hiyo bila sheria watu wasingekuwa wanafanya. Kwa mfano kama wewe.
Ndio hivyo, hata mtoto lazima umpe sheria. Ukiwa nyumbani kwako lazima umpe sheria. Hata mtoto bila sheria atakuwa na dharau. Karibu senene.
Bwana asante mama, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Teresia saa 10.
Bwana huyo ni Teresia anasema kwamba sheria zinafanya wananchi wanatimiza wajibu wao. Na wewe pia unaweza kuendelea kudondosha comment zako, na hapa napoenda kukupatia mada tofauti tofauti nipo. Inakuwaje bro? Uko poa kabisa?
Fresh mambo furu.
Bwana bro, na mada yangu hapa moja inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Wewe hilo swali unaweza kulijibuje kwamba je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Kwamba sheria
Ndo inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao, kwamba kiasi kwamba kungekuwa hakuna sheria
ndio sheria ndio inawafanya kutimiza wajibu wao wananchi.
wananchi. Kwa mfano wewe ni sheria gani ambayo huwa unaitimiza kila siku wa majukumu yako moja na mbili ya hapa na pale?
Sheria ya kwanza katika sheria ambayo tulionayo, kwanza changamoto ya maeneo ninapofanyia kazi, akija kama mtoa ushuru ninazingatia, ninalipa kodi.
Nalipa kodi.
Hapo ni mojawapo ya sheria ambayo inayonilinda.
Safi kabisa. Bwana, unaitwa nani jina lako?
Jina langu ninaitwa Sikujua Elias.
Sikujua wewe ni mawazo bwana ya bwana Sikujua, na endelea kulink on, tunaendelea kupata mawazo kutoka kwa wanamtaa mbalimbali, na leo nipo mtaa. Bwana, hali ya hewa ndo kama hivi unavyoiona, ni vimanyunyu manyunyu vidogo, lakini havitukwamishi, tunasonga mitaa kwa mtaa na tunazidi kufika, na tuko mtaa mmoja Mwatulole hapa, na mada yangu ile ile inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Bwana, endelea kulink on pamoja na mimi, na nakutana na brother hapa. Inakuwaje bro?
Safi kama kawa.
Uko poa kabisa? Bwana bro, na swali langu hapa linauliza, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Sheria haimfanyi mtu kutimiza wajibu wake, kwa sababu yani sio kila mtu atatimiza wajibu wake kisa sheria
Mfano wewe ni wajibu gani ambao hujawahi kutimiza ambao umewekwa na sheria?
ambao umeweka na sheria.
Sheria za nchi ni wajibu, ni kipi ambacho hujawahi kukifanya?
Nyingi tu.
Nyingi, moja, hebu nitajie moja wapo.
Moja wapo ametuambia tusitumie hivi hapa vifungashio, lakini tuna
Jina lako unaitwa nani?
naitwa Osama Kiobia.
Bwana huyo ni bro amesema kwamba sheria zinafanya wananchi wasitimize majukumu yao. Bwana shukrani sana bro. Wanapata habari mitatu. Kwema kaka?
Eh?
Kwema kabisa.
Kwema.
Na kipindi changu hapa kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na leo nipo mtaa huu wa Mwatulole, na swali langu linauliza, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Sheria?
Inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Eh.
Ni kweli au si kweli kwamba sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao?
Hiyo ni kweli.
Ni kweli. Kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, si ndio? Ni sheria gani ambayo huwa unaitimiza katika majukumu yako ya kila siku?
Kufanya usafi kwenye eneo ninalofanyia biashara.
Kufanya usafi. Bwana, unaitwa nani jina lako?
Eh?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Masolo Filipo Zabloni.
Huyo ni bwana Filipo. Habari mzee?
Nzuri kaka.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, swali langu kama ulivyolisikia linasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Hebu wewe sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Ni 47.
47. Toka upo enzi za ujana wako na sasa hivi umefikia miaka 47, ni sheria gani ambayo umeshawahi kuivunja ambayo ni sheria ya serikali umeshawahi kuivunja?
Sijawahi kuivunja.
Hujawahi kuvunja sheria kabisa? Toka ujanani kwako kabisa. Wewe ni mfanya biashara?
Ndio.
Kila siku wewe unalipa kodi kweli?
Eh.
Sawa ni mzee wangu. Kwema mzee?
Kwema kaka.
Kwema kabisa.
Ndio.
Ningekuwa naomba unitajie japo sheria moja tu ya nchi.
Kama sheria ipi?
Sheria ya nchi moja tu ambayo wewe unaijua.
Kwa kweli mimi sijui sheria yoyote isipokuwa nazingatia sheria.
Bwana, huyo ni brother yangu na nimekutana na wazee hapa, nimeweza kulink nao na tumeweza kupata mawazo tofauti tofauti. Bwana, hicho kilikuwa ni kipindi cha Mike Kitaani Kwako na mada ilikuwa inasema, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Niko na brother hapa anapata chakula. Kwema kaka?
Salama ndugu yangu.
Salama kabisa.
Salama.
Bwana, swali langu linauliza, je, sheria inawafanya wananchi kutimiza wajibu wao? Ili wewe unalionaje, ni kweli au si kweli?
Ni kweli kwa sababu lazima uishi kwa kufata sheria ya nchi. Huwezi ukaishi kinyume na sheria ya nchi.
Kabisa kabisa. Kwa mfano wewe kama sasa hivi mwananchi unaelewa changamoto ambazo zinawakumba wananchi na mambo mengine kadhalika, ni sheria gani ambayo ungependekezwa ipunguzwe kidogo ambayo inawanyonya wananchi
Kwa sheria kupunguzwa,
au iongezwe labda?
Swala la kupunguzwa sheria, kwa sababu unapopunguza sheria bado imewapa nafasi kubwa wananchi ya kufanya mabaya zaidi.
Kabisa
Kwa hiyo inatakiwa sheria iongezwe pale ambapo panaonekana kuna madhaifu, sheria iongezwe. Na ndio maana hata ukienda kwenye halmashauri huwa kuna sheria ndogo ndogo za halmashauri ambazo huzalishwa zikiwa nje na sheria yetu ya nchi. Unakuta sheria ndogo ndogo za halmashauri ya mji.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi naona sheria zinaweza zikaongezwa kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanahitajika kuendelea kuwepo. Na madhaifu yapo katika jamii.
Katika jamii.
Bwana, jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jumanne Kashirimu Nduta.
Huyo bwana ni Bwana Jumanne na tumeweza kulink on pamoja na kipindi ni Mike Kitaani Kwako, na ulikuwa na mimi Malume, wanapenda kuniita Brother Mento, na tumepata maoni ya wadau mbalimbali, na sasa tunaenda segment ya pili, ni segment ya wageni, na leo nipo na mgeni huyo ana habari nyingi za kukuambia wewe hapo mtazamaji. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare bwana channel yetu, tuweze kujenga familia kubwa na tuweze kufika mbali zaidi. Bwana sio, ulikuwa na mimi na tuendelee kwa pamoja, tunaingia segment ya pili. Yeah, we out here. Come with me. Yeah man. JAHALIA TV kama kauli mbiu yetu inavyosema, tunazungumza dunia na kipindi ni kimoja, Mike Kitaani Kwako, na leo tupo mtaa wa Mwatulole bwana ukuu, na leo tunaingia segment ya pili. Tumepata mawazo ya wadau mbalimbali mtaani na sasa tunaingia segment ya mgeni, na leo tupo na mgeni wetu hapa, tuna mzee mmoja pande hizi hapa za Mwatulole bwana, au sio? Na tunataka tupe information kidogo kuhusiana na mtaa huu na mitikasi mingine ambayo imeshawahi kutokea katika mtaa huu. Ni eji imeenda sana, anaitwa mzee Elias bwana, au sio? Bwana, kuwa na mimi, tunaingia hapa, tunafika kwake kabisa, tunaenda hapa kwa mzee Elias tukapata information mitatu. Odi jamani. Mama kwema?
Wema.
Shikamoo babu.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Kwema kabisa.
Wema.
Babu, leo tumekuja hapa nyumbani kwako. Sisi ni JAHALIA TV na tuna kipindi kinaitwa Mike Kitaani Kwako, na tulikuwa na mada tumeuliza watu mbalimbali mtaani, lakini tunataka kupata, tumeelekezwa hapa kwako wewe mzee Elias kwamba ni mwenyeji sana kwenye maeneo haya, ni kweli?
Ni kweli.
Sasa asante sana mzee wangu. Leo tulikuwa tunataka tupe historia kidogo ya mtaa huu wa Mwatulole ambao ni tumeambiwa kwamba wewe ni una muda mrefu sana hapa. Kwanza una miaka mingapi?
Kwa hapa umri wangu ni wa miaka 73.
Umri wako yani umri wako 73. Umekula chumvi nyingi sana mzee wangu.
Ndio.
Kwenye mtaa huu hapa umeanza kuishi toka mwaka gani?
Nimeishi 2007.
Mwaka 2007. Naamini wengi vijana 2000 walikuwa bado hawajazaliwa. Bwana mzee, ukisema neno Mwatulole, Mwatulole unamaanisha nini? Kwa na ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa Mwatulole?
Mwatulole ilikuwa jina la mtu aliyeanza kuhamia hapa. Hapa kaita Mwatulole.
Ambao Mwatulole ilikuwa na maana ya nini?
Ilikuwa na maana ya kuwa Mwatulole kulikuwa na watu wengi walikuwa wanakuja hapa, wanahama wanarudi. Baadaye ikaonekana iwekwe kijiji. Kijiji hicho ndio watu wakaanza kuhamia hapa, ndio wakaitwa Mwatulole kwa jumla.
Kwa hiyo maana ya Mwatulole ni kwamba wameenda lakini wamerudi. Ni content nzuri sana. Bwana mzee Elias, kwa wewe tumeambiwa kwamba una cheo hapa kwenye huu mtaa, una cheo gani?
Mimi ni mjumbe wa balozi, mjumbe wa mtaa.
Mjumbe wa mtaa. Bwana, kwenye mtaa huu hapa wa Mwatulole kuna changamoto gani ambazo zinawakumba nyinyi kama viongozi wa mtaa? Na tumeona kuna uchaguzi umetoka hapa nyuma, tumeona ni viongozi wameingia wapya kwenye uongozi. Ni changamoto gani ambazo zinakumba wanamtaa?
Changamoto ni nyingi zimewakumba wengi, wengi wakawa wanasema uchaguzi ulikuwa sio halali, lakini baadaye ikaonekana warudie, lakini uchaguzi ukawa ni halali.
Kumbe uchaguzi ulirudiwa mara ya pili na mshindi akapatikana yule yule.
Yule yule.
Anaitwa nani ambaye ni mwenyekiti?
Mwenyekiti. Sasa
Jina limetoka kidogo. Mzee wetu jamani amekula chumvi nyingi sana. Kwa changamoto ndo kama hizo. Changamoto ambazo zinawakumba wananchi, na wewe licha ya uongozi na wewe naamini kwamba ni mwananchi wa mtaa huu. Changamoto gani ambayo unasema kwamba tungepata nafasi hii ya kuonana labda na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au huenda ungeungana na rais kabisa, ungemwambia ni changamoto gani ambazo zinawakumba kama wanamtaa?
Na mtaa changamoto nyingi zinatukumba. Tungekuwa tunapenda tuonane na mkuu wa wilaya ili atupe maongozo maalumu na tumhoji maswali, kwa nini sisi wananchi wengine kama wazee hatupewi fursa ya wazee, ile nani ile changamoto nini ile tasafu zile wazee tupate tasafu.
Nini tasafu zile? Kwema sana kabisa mzee wangu. Jina lako umesema unaitwa mzee Elias
Mzee Elias Sinamsanga.
Sina Msanga. Bwana, leo katika segment ya mgeni tupo na mzee Elias Sina Msanga. Bwana, na anatupa information mbalimbali za eneo hili hapa. Wewe ni mzaliwa wa Geita hapa hapa kabisa?
Mimi mzaliwa wangu nimetokea Kibondo nikafikia Rwenge.
Mtaa wa Rwenge.
Rwenge ya huko nani Buchosa. Baadaye nikarudi Nyamilyango. Nimetoka Nyamilyango ndio nihamia hapa Mwatrole, Geita Mwatrole.
Safi sana mzee wangu. Na
Nimeingia hapa mwaka 72.
72. Ni zamani sana yani. Na ungependa labda kushauri nini ambacho ungepewa nafasi ya kushauri labda serikali, kwa mfano ungependa kushauri nini?
Mimi ningependa kushauri nikiwa kama balozi, kushauri serikali itupe msaada kwa nyongeza wazee nao wapatiwe haki zake.
Ndio haki. Ni kweli kabisa, tumeona wazee wengi wakinyanyasika, wapati majukumu yao kama kawaida, wapati pensheni zao, na wengi wamekuwa wakiteseka kweli kupata pensheni zao. Lakini leo tupo na mzee wetu hapa na ameweza kufikisha maoni yao, na ningependa pia kuomba serikali jamani, na viongozi wakubwa waweze kuliona hili swala, na wazee wanapitia changamoto. Leo tulikuwa kwa mzee Elias bwana hapa na ameweza kutupa mawili matatu. Mzee Elias, kabla sijaondoka, ningependa kukuuliza swali moja. Hivi wewe toka ujana wako umekutana na sheria za nchi, na ukiachana na sheria za nchi pia wewe ni kiongozi unazifahamu sheria baadhi, si ndio mzee wangu?
Ndio.
Ehe, hivi unaamini kwamba sheria zinawafanya wananchi watimize wajibu wao?
Haziwafanyi watimize wajibu wao, kwa sababu wale wa kiwango cha juu hawatufikii sisi wa kiwango cha chini kututembelea na kutuuliza mawaidha kama haya.
Kwa nini?
Ningependa viongozi kama mkuu wa mkoa au anakuja hapa kututembelea katika Mwatrole yetu na kutuhoji, kutuuliza maswali kwamba wananchi hapa mnaona kinachopelea. Kwa mfano hapa kuna vibaka wengi wanaendelea uwizi umekuwa mwingi, nafuu wangetuletea hata kituo cha polisi kikatusaidia.
Ni kweli kabisa. Bwana, vijana tutulie bwana, mzee mnaleta ukorofi mitaani, wazee wanapata changamoto. Bwana, hayo yalikuwa ni maoni ya mzee Elias Sinamsanga, si ndio mzee wangu? Anaitwa Elias Sinamsanga na tumeweza kulink naye bwana katika kipindi hiki hapa cha Mike Kitaanikwako, na segment ilikuwa ni segment ya mgeni na ameplay part yake vizuri sana. Na bwana mzee Elias, ningependa kukuuliza swali moja. Wewe toka enzi za ujana wako ulishawahi kuvunja sheria?
Hapana.
Hujawahi kuvunja sheria kabisa? Jamani, hongera sana mzee wangu. Na asante sana kwa muda wako umeweza kuachia. Bwana, huyu alikuwa ni mzee Elias Sinamsaga, ameweza kutupatia information zake na anaelewa vipi kuhusiana na mambo ya sheria. Bwana, ulikuwa na mimi toka mwanzo wa kipindi na sasa tunaenda kutamatisha namna kama hii hapa. Ulikuwa na mimi wananiita Brother Mento, smart sana, handsome brother man, topless, uweze nifananisha na my brother man. Bwana, hali yetu ya manyunyu kama hivi tunasonga nayo na zinazidi kutonga mtaa kwa mtaa, na unajua kipindi kijacho kitakuwa ni mtaa gani? Endelea kucomment hapo tuweze kuona ni mtaa gani ambao unataka tufike. Bwana, nafika mtaa hadi kwa mtaa. Bwana, wananiita Brother Mento. Bwana, channel yetu inaitwa Jahalia TV, na nikukumbusha tu kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Usisahau kuwatumia ndugu jamaa na marafiki hapo. Bwana, ulikuwa na mimi toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi, tunatamatisha kama hivyo. Asante sana.